You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kuna muuni mmoja ambaye alivishika vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa hapa Afrika, hasa kuanzia nchini Nigeria, kupitia Twitter, ambapo alishare screenshot ilionyesha kuwa yani kama cover ya album ya msanii Davido imevuja, jumla ya tracks pamoja na wasanii ambao wameweza kushirikishwa humo ndani akiwemo Wizkid, Alikiba kutokea hapa nchini Tanzania na majina mengine tu makubwa ya mastaa wa nchini Marekani akiwemo Miley Cyrus, Travis Scott na wengine. Lakini baadaye ikaja kuthibitishwa kuwa taarifa hizo ni za uongo, kwani hata album yenyewe ilitajwa kuwa inaitwa A Best Time, yani baada ya A Better Time, A Good Time, album hiyo ilipewa jina hilo la A Best Time. Na kwa kutazama kwa haraka haraka kwa taarifa ile, ilikuwa ni rahisi sana kuweza kushikwa ama kuamini kile ambacho kimeelezwa kutokana na cover ilivyokuwa imetengenezwa, lakini hata mpangilio wa tracks pamoja na watu ambao wameweza kushirikishwa humo ndani. Lakini masaa ama dakika chache zilizopita, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Davido hii leo ameamua naye kuvunja ukimya kwa kutangaza rasmi ujio wa albamu yake mpya, lakini pia tarehe rasmi ambayo itatoka kwa mwaka huu 2023. Davido ameshare hii ni main documentary na kisha kusindikiza na maneno yasemayo, kuna muda wa kila kitu, muda wa masikitiko yani majonzi, lakini pia hata muda wa kujiponya kwa yale ambayo unayapitia, muda wa kucheka, muda wa kucheza, muda wa kuzungumza na hata muda wa kukaa kimya. Asante kwa kila mmoja ambaye amekuwa nami kwa kuonesha upendo na kunisapoti na kunishika pale ambapo nilikuwa nimeanguka. Kwa mapenzi yenu, messages pale ambapo nilikuwa mbali, zawadi ambazo mlinitumia na hata mlivyoamua kutokea kwenye matamasha yangu, nina appreciate kwa yote ambayo mmenifanyia. Leo nataka niwakumbushe tu ya kuwa Timeless was once new, yani ya kuwa Timeless ndio jina la album mpya msanii Davido. Na mwisho tu akamaliza kwa kusema kwamba album yangu inayofuata inaitwa Timeless na itatoka March 31, na kuambia watu kwamba wanaweza ku preserve kwenye linki upande wa bio. So hii ni taarifa positive kwa mashabiki wa muziki kwa nchini Nigeria na hapa Afrika na nje ya Afrika, baada ya kile ambacho mashabiki walikuwa wamekimiss kwa msanii hasa kujihusisha na masuala ya kimuziki kwa kuachia kazi mpya, kama ambavyo alikuwa amekwisha kutangaza rasmi ya kuwa tangu mwishoni mwa mwaka 2022 mwezi March anakuja na kufahamika kama ujio wake ungekuwa ni wa single ama album, lakini yeye mwenyewe amekwisha kuweka wazi sasa mwishoni mwa mwezi huu album yake mpya Timeless baada ya A Better Time iliyotoka mwaka 2020 itatoka rasmi. Bado hajaweka wazi jumla ya tracks na hata watu ambao watakuwa wameshirikishwa humo ndani, lakini ni taarifa ya mwanzo, tuna kaa vizuri. Hii hapa ni SnS Manager.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.